Kwa majina naitwa James Daniel Luvanda. Mimi maisha yangu yote ya kipindi cha Ombeni, mimi nilikuwa ni content producer wa vipindi vyote ambavyo Ombeni alikuwa ni project manager. Kwa hiyo maisha yangu yote mimi nilikuwa chini ya Ombeni na Ombeni ndo alikuwa kiongozi wangu. Kwa hiyo kwa mfano ikitokea kitu hakijafanyika vizuri au labda kuna maswali ya kuuliza, ujue tunaulizwa mimi na Ombeni. Ikitokea labda kuna msimu mpya unakuja wa Mr. Right au msimu mpya wa Bingwa, siku zote ni mimi na Ombeni ndo tunayesubiriwa kutoa msimu mpya ukoje. Kwa hiyo maisha yangu yote mimi nimekuwa ni mtu ambaye chochote ninachokifanya kiko kwa Ombeni. Na Ombeni mimi nilimjulia wapi? Ombeni kwa mara ya kwanza mimi nimemjulia hapa hapa ofisini. Lakini kabla sijafika ofisini, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni nyingine. Kwanza nilianza kufanya kazi na ofisini kipindi hicho Ombeni hayupo, and then nikaacha, nikawa nafanya kazi na kampuni nyingine. Then Ombeni ndo akawa amekuja sasa ameshikilia zile project. Then kuna siku nikawa nimetafutwa, Luvanda, unabidi uje kuwa producer wa Mr. Right Season 2. Kwa hiyo inabidi fanya mchakato, uje sasa kuifanya hii nani. Sasa mimi kipindi kile ananipigia simu, mimi nilikuwa Arusha. Nikawa nimeomba nipeni kama siku mbili nitakuja. Baada ya siku mbili mimi nikawa nimeshindwa tena kutoka Arusha kwa sababu kule Arusha nilikuwa nimeenda kikazi. Kwa hiyo ikaprolongiwa, nikajikuta siku mbili zimekuwa nne, nne zimekuwa tano, tano zimekuwa sita. Sasa wakawa wananisubiri kwa sababu wali appoint mimi niwe producer. And then kipindi kile nasubiriwa sasa, na mimi kila siku nabadilisha tarehe kwa sababu mimi siwezi kuja kwa sababu nilienda kikazi. Nilipokea DM ya Ombeni. Ombeni alinitumia DM, nakumbuka ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza nawasiliana na Ombeni. Akanitumia DM, "Oya dogo vipi?" Nikamwambia fresh. "Mbona nakusubiria muda mrefu nazingua zingua, unakuja lini?" Nikamwambia bro, huku mimi nimekwama. Ila nikifanya tu mchakato nitakuja, lakini hiyo kazi naiomba niwekeeni, mimi ninakuja. Ombeni akaniambia sasa wewe chelewa chelewa dogo, inabidi uje. And then baada ya siku mbili, maana ilikuwa ni weekend Ijumaa. And then Jumatatu ndo nikakutana na Ombeni for the first time na nikamake. So nakumbuka the first time naongea na Ombeni ilikuwa kipindi ambacho yeye alinitafutaga DM. Ombeni kwangu mimi alikuwa ni kama brother, kwa sababu unajua kwenye hizi kazi za kwetu hasa za uproducer, kuna changamoto moja kubwa. Unaweza ukawa na kiongozi wako ambaye mara nyingi yeye anakuwa anataka yeye ndo aonekane anafanya kila kitu. Lakini Ombeni kwangu mimi alikuwa kama brother kwa sababu gani? Yeye ndo mtu wa kwanza aliyekuwa anapambania sana watu wajue tofauti ya kazi ninayofanya mimi na yeye na mipaka yetu. Kuna siku Ombeni alikuwa anashuti kipindi cha The Spirit. Siku hiyo mimi nilikuwa nimekaa tu pembeni, lakini ilikuwa ili uingie studio lazima upite wanapaita producer launch. Sasa kuna mtu alikuwa na wenyewe anashoot, sisi walikuwa shatuambia kaeni kimya, kaeni kimya. Kwa sisi wote tulikuwa tumemute, tunafanya vitu vyetu in mute. And then kuna mtu katoka huko huko kapiga kelele huko. Kumbe wenyewe walikuwa wanashoot. So alivyokuwa anapiga kelele, sisi mimi nilikuwa nje. So ile nje, kwa sababu sisi tulikuwa tuna ile tension kwamba wanashoot, kila saa wanatoka kutuambia tunashoot. Kwa hiyo yule jamaa alivyopiga kelele, sisi tulicheka sana. Tulicheka the fact kwamba yeye hakujua kwamba watu wanashoot, ila sisi tulikuwa tuna hiyo tension pale ya sisi tunashoot. Sasa kitu kinachonifanya mimi nijue hii ni best moment, ukiacha kwamba yule jamaa alikuwa anapiga kelele, kichwani nilikuwa nawaza wakati sisi tunacheka nje, wale waliokuwa wanashoot ndani ilikuwaje? So nadhani ukipita kwenye Instagram page ya Ombeni aliwekaga ile moment. Of course sisi tulikuwa nje, yeye alikuwa ndani on shooting. The way alivyokuwa anacheka, ameipokea ile moment. To me that's one of the best moment and best memories ambazo tunazo kwa Ombeni.
Yes, natumai mmeenjoy sana show namba 1 Tanzania nje na
Pepo hii.
Tanzania pepo mzito sana. Ndio nataka kufunga.
Limelipuka. Alafu ni pride.
Njoo muongelee huko. Mje muongelee huko.
Kitu nilichojifunza kupitia kifo cha Ombeni ni kwamba haigharimu kuwa mtu mwema. Unajua eh? Watu wengi wanasemaga, "Ah, unajua mtu akifa ndo anaambiwa nini," lakini mi ni testimony ya watu ambao waliwahi kufanyiwa vitu vyema na Ombeni. Unaona eh? Yaani watu waliokuwa wanafanyiwa vitu vyema na Ombeni. Yaani mi kuna muda najua kabisa hapa leo ofisini nimekosea, yaani leo hapa mama yangu stoboi, lakini nikikumbuka the fact yupo Ombeni nakuwa in peace. Najua hata kama kutakuwa kuna vurugu, kuna kelele, kuna vitu, najua kabisa Ombeni hapa kwa aina yoyote ndo mtu pekee ambaye atakuwa upande wangu. So mimi maisha yangu Ombeni nimejifunza kuwa mtu mwema. Yaani kiukweli, nitaendelea kusema kwamba Ombeni kanifundisha kwamba haigharimu kitu kuwa mtu mwema. Mwamba alikuwa ni mtu mwema kichizi yani, na nakumbuka siku zote vitu alivyokuwa anifanyia. I remember all the loots ambazo tulikuwa make mimi na Ombeni tulikuwa tunakaa almost karibu for years and years, tunashuti usiku. Usiku ukishamaliza kushuti mtapewa per diem nini, lakini nilikuwa najua kabisa mi per diem yangu hii ni kama nimeongezewa hela tu, kwa sababu siku zote nitapanda gari ya Ombeni, nitafikishwa mpaka mtaa nyumbani pale, afu yeye ataenda kwake. So I remember all the lifts, all the moments tulikuwa tunapiga. Yeye ndo mtu wa kwanza alikuwa ananisanua, leo dogo umezingua leo. Leo dogo, leo una kesi, hebu jiandae. So kwa sababu he was the partner, alikuwa partner ambaye yuko tayari kwenye matatizo tuingie naye mimi na yeye kuliko kuniacha mimi peke yangu. So to me Ombeni has been the best. Mi namwombea Mungu familia yake iendelee kuendelea kutiwa moyo, iendelee kuwa wakakamavu, ijue kwamba sisi tumebarikiwa maisha ya Ombeni. Kwa hiyo mi naiombea familia yake. Ombeni kokote alipo, najua hii ni safari ya kila mtu. Ya kokote alipo brother, to me una deni. To me una deni, na Mungu akutangulie popote ulipo. I believe kuna siku tutaonana tena.
The Spirit Show.
Kwa majina naitwa Margaret Lawrence Bendera, ni meneja masoko wa Quantum Infinity na TV zetu zote mbili, TV3 na ST Bongo. Kwa kweli hili jambo halizoeleki, bado hatujazoea, tunajua tunaenda siku ya 40 sasa. Tunaendelea kumkumbuka mwenzetu Ombeni Phiri. Kwangu mimi hakuwa tu mfanyakazi mwenzangu, lakini alikuwa ni rafiki, tena rafiki yangu wa karibu. Tumefanya kazi wote pamoja, kazi zetu zilikuwa zinaingiliana, kwa hiyo utakuta muda mwingi sana tulikuwa tunafanya kazi wote pamoja, kupanga vitu, mambo ya project zake zote hizi, Mr. Right, Bingwa, Miss Tanzania, zote hizi tulikuwa tunakaa wote tukifanya planning na vitu kwa pamoja. So tumefanya kazi kwa ukaribu sana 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 sana. Ni mtu ambaye alikuwa akitoka tu nyumbani ile asubuhi akiingia lazima afungue mlango wangu aite Margaret, vipi, tuna nini leo? Yeah, so mi namkumbuka sana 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 sana. Tutalienzi tabasamu lake milele. Tukiwa tunafanya hizi projects au tukiwa tunaenda nje kufanya projects za nje, ilikuwa Ombeni anapenda sana kula. Kwa hiyo ilikuwa lazima kabla tujafika eneo la tukio aniambie kwamba tupite sehemu kwanza tupate msosi tuweze kula. Yeah, so namkumbuka sana, mimi napenda kula. Kwa hiyo ilikuwa mwenzetu, rafiki yetu mwenzetu Glory alikuwa anatuambia, nyie mnapenda sana kula kiasi kwamba ni watoto wazuri, yani mama zenu walikuwa wanafurahi kwa sababu mnapenda sana kula. So yeah, namkumbuka sana. Sasa hivi ikifika muda wa lunch ndio hivyo tunaondoka wenyewe bila yeye. Yeah. Ni kijana mtaratibu sana, yani alikuwa ni mpole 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 sana. Alikuwa anapenda ku live the moment. Yani ni mtu ambaye alikuwa haworry sana. Unajua kuna kwenye maisha yetu you worry so much about the future kiasi kwamba hata unasahau kuishi yale maisha ambayo yako present. Lakini yeye ni mtu ambaye he would enjoy today. Yani anapenda kuenjoy sasa, Yani alikuwa anapenda kuwa grateful kwa siku jinsi inavyokuja. So ni mtu ambaye utamuona kweli labda alikuwa na matatizo yake huko nyuma au ana vitu vinavyomsumbua, lakini ukimuona you'd always feel kwamba he's just enjoying the present, he's enjoying the day, yani hivyo maisha ndo haya haya alikuwa anasema. Yani msiba huu umekuwa wa karibu. I think labda sija attend misiba ya kunigusa kwa karibu sana. Huu pia ni mmoja wa msiba mchache ambao umekuwa yani umenigusa kwa karibu. Kwa pia umenifundisha na umenikumbusha kwamba kifo kipo na sisi wote tunapita huko huko na haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa tuishi tu maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi wote njia yetu ni hiyo hiyo. Hatujui mwenzetu ametangulia, tumeona miaka yake 30 na ngapi hapo, tumeona ni karibu sana. So hatujui kesho yetu, so tuishi tu maisha ya kupendana, kujali wengine, maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu we don't know our tomorrow.
The Spirit Show.